Shatarabababa. Korabashandarabasekerebosaya. Ribo shakaraboshandarabasaya. Ropo koria bashandarabaseke ribasaya. Korabashanda ribasika ribasaya. Rabobobobobo saka ribayanda rabaseke ribayanda. Korabashanda ribasaya. Koribashanda rabasika ribasaya. Riboshanda rabaseke ribasaya. Salem, salem, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote ulipo, kurabashanda rabasaya. Ribo sheke ribosaka ribasaya. Kora baba baba bore, kora baba baba bore. Nakukaribisha asubuhi ya leo. Naamini kwa huruma za Mungu umeamshwa salama mahali popote ulipo. Neema ya Mungu iendelee kuzidi sana juu ya maisha yako. Karibu sana katika Morning Mass asubuhi ya leo. Karibu sana tukamshukuru Mungu. Karibu sana tukamtukuze Mungu. Karibu sana tukasi huruma za Mungu kwenye maisha yetu. Mahali popote ulipo, kwa imani ulionayo, ninakukaribisha sana. Karibu sana. Neema ya Mungu bado ipo kutusaidia, ndio maana ametupa neema ya kuamka salama tena. Kwa hivyo naamini mahali popote ulipo, huruma za Mungu ziko juu yako. Karibu sana. Igwe, oh Lord my God, your name is great. Korabashanda rabasaya. Korabashanda rabasaya. Kori baba baba bore. Ribo shanda. Mahali popote ulipo, huruma za Mungu ziendelee kuongea juu yako. Koribo shanda. Tende mbele za Mungu tukamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kabla hatujaenda kutafakari neno la Mungu. Mahali popote ulipo, kwa imani ulionayo, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante. Mshukuru Roho Mtakatifu, mwambie asante. Roho Mtakatifu asante. Roho Mtakatifu asante. Asante kwa neema yako. Asante kwa huruma zako. Roho wa uzima tunakubariki. Roho wa uzima tunakutukuza. Roho wa neema, Roho wa kweli. Asante kwa pendo lako. Asante kwa huruma zako. Asante kwa kutupa neema. Asante kwa kutuhurumia tena. Asante kwa kuendelea kupigania maisha yetu. Asante kwa kuendelea kupigania familia zetu. Ni wewe tu ambaye umetuhurumia na kutupa tena kuingia siku nyingine. Asante e Bwana. Asante Mungu wa kweli. Asubuhi ya leo tunakubariki. Jumatano ya leo tunakuinua. Tunalitukuza jina lako e Bwana. Tunasema asante. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu wa neema. Ribo shanda, riba saya, ropo koria, raba shaka, riba sia, ropo koria, randa rabasaya. Mahali uliko mshukuru Mungu. Ni Mungu wa huruma peke yake ambaye amekuweka mzima hata sasa. Riba shanda, riba saya, korabasaya. Tunakubariki Mungu, tunakutukuza. Asante kwa sababu ya mkono wako wenye nguvu kuwa juu ya maisha yetu. Asante kwa kuendelea kututetea. Asante kwa kuendelea kutupigania. Asubuhi ya leo tunakuinua, Jumatano ya leo tunasema asante kwa sababu tunatambua neema yako bado ipo kwenye maisha yetu, bado ipo kutusaidia, bado ipo kututetea. Nasi tunasema asante Mungu wetu. Tunakubariki Mungu na tunasema asante kwa neema yako. Kora bashanda. Kora baba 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 baba. Kori bashanda rabasai. Kori bashanda rabasai. Kori baba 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 bora. Kori bashanda rabasai. Kori bashanda. Mahali popote ulipo, mshukuru Mungu na umwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Riba shanda, riba shanda. Kori bashanda, kori bashanda, kori bashanda, kori bashanda.
Koribashanda, koribashanda, ribasaya. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na mahali uliposema amen, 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 amen. Nina kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya maisha yako wewe ambaye unanifuatilia. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, na Mungu aendelee kukutetea mahali ulipo. Siku ya leo tunaendelea na tafakari yetu ya neno kama ambavyo tumekuwa tukitafakari kupitia kitabu cha Esta ile sura ya 2 mstari ule wa 17. Kitabu cha Esta ile sura ya 2 mstari ule wa 17. Naamini kabisa mahali ulipo umeungana na mimi kwa imani moja, na naamini Mungu huyu tunayemwabudu, Mungu tunayemtumikia ataendelea kukupigania, ataendelea kukutetea na ataendelea kukupa maarifa na hekima zaidi katika neno lake, ili shetani asiwe na nguvu kwenye maisha yako. Kitabu cha Esta ndilo neno letu la msingi ambalo tumekuwa tukitembea nalo hii siku ya tatu. Ile sura ya 2 mstari wa 17 anasema, mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Na kichwa chetu cha somo kinasema, neema ya Mungu initambulishe. Neema ya Mungu initambulishe. Neema ya Mungu initambulishe. Kwa hivi mahali popote ulipo nasema neema ya Mungu initambulishe. Neema ya Mungu ilimtambulisha Esta machoni pa mfalme, na mfalme akampenda na akamfanya kuwa malkia. Kwa hivi na wewe mahali ulipo unasema neema ya Mungu initambulishe, ili iweze kukutambulisha katika kazi, katika biashara na sehemu mbalimbali katika maisha yako ambapo unahitaji huruma za Mungu ziendelee kudhihirika kwenye maisha yako. Haleluya. Na andiko letu la siku tutatafakari kutoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza ile sura ya 16. Samueli wa kwanza ile sura ya 16, ule mstari wa kwanza. Mahali popote ulipo endelea kunifuatilia na endelea, kama una sehemu ya kuandika basi andika Samueli wa kwanza ile sura ya 16 ule mstari wa kwanza. Tunaenda kutafakari. Mungu akubariki mahali popote ulipo, uwe ni Tanzania, nje ya Tanzania, basi wacha neema ya Mungu iendelee kuongea juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme. Ile Samueli wa kwanza ile sura ya 16 mstari wa kwanza inasema ya kwanza kwamba basi Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa? Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Jaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Jaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese. Nami nitakupeleka kwa Yese, maana nimejipatia mfalme kwake, nimejipatia mfalme kwa wanawe, nimejipatia hapo mfalme. Uende kwa Yese Bethlehemi, huko nimejipatia mfalme, kwa watoto wake nimejipatia mfalme. Tunaona nguvu ya neema juu ya maisha ya mtu. Ikitaka kukutambulisha, haijalishi ni wapi upo. Ikitaka kukuinua, haijalishi ni wapi umeficha. Ikitaka kudhihirisha uthamani wako au kuonyesha uthamani wako, mahali popote ulipo, hiyo neema itakufuata tu. Mahali popote ulipo, hiyo neema itakufuata tu. Tunaona Mungu anamwambia Samueli, nabii Samueli, ya kwamba hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa?
Mimi nimemkataa, kwa hivyo nawe nabii yapaswa uone kama mimi ninavyoona. Ikiwa mimi nimemkataa, acha kuendelea kumlilia, lakini itie pembe yako mafuta, enenda kwa Yese Mbethlehemi, huko nimejipatia mfalme kwa wanawe, nimejipatia mfalme. Ni nini nataka utambue ya kwamba Mungu aweza kukutambulisha na kukutaja kwa watu au kwa mtu. Mungu anaweza kutuma mtu kwenye maisha yako akimpea mpaka direction, yani ramani kamili ya wewe ulipo. Kuna watu wanakufahamu, lakini Mungu anakujua. Mungu anakujua mahali ulipo, anajua majira haya ni nini unapaswa ufanyiwe, anajua kila kitu kinachohusiana na wewe, kwa sababu Biblia inasema yeye Mungu ametuchora kwenye vitanga vya mikono yake, amekuchora kwenye kitanga cha mkono wake. Kwa hiyo anakujua vilivyo. Ramani yako Mungu anayo. Mtaa unaokaa Mungu anajua, wilaya unayokaa Mungu anajua, kila kitu unachojishughulisha nacho Mungu anajua. Kwa hiyo aweza, neema yake anapoiachilia kwenye maisha yako, anatuma mtu kwenye maisha yako, anampatia full details kwa ajili ya maisha yako, anampa full details kwa ajili ya maisha yako ili uweze kufikiwa mahali ulipo, kwa sababu neema ya Mungu kwa mtu haizuiliwi, haina mipaka na haijawahi kuwa na mipaka na haitakaizuiliwe na mtu yeyote. Neema ya Mungu inapotaka kufunuliwa kwenye maisha ya mtu, haijalishi huyu mtu yuko wapi. Tunaona kuna huyu mtu anaitwa Daudi, yupo mahali anachunga, yupo maporini huko, lakini Mungu mwenyewe anamjua na Mungu mwenyewe ameona yafaa kukalia kiti cha ufalme, yafaa kukalia hiyo nafasi na yule aliyokuwa katika ile nafasi hafai. Mungu anamwambia nabii, mpaka lini utaendelea kumlilia huyo? Huyo Sauli mimi nimekwisha kumkataa, lakini kuna mtu nataka uitie pembe yako mafuta uende mpaka kwa Yese. Anasema nitakupeleka, manake nitakupa direction, nitakuongoza mpaka ufike kwa Yese Mbethlehemi, maana huko nimejipatia mfalme. Mungu akitaka kukuinua atampa mtu taarifa zako, atakuinulia mtu mwenye taarifa zako, atakuinulia mtu atakayempa maelekezo ni jinsi gani afike nyumbani kwako ili uweze kupokea kile unachostahili kupokea, ili uweze kuvushwa mahali unapaswa kuvushwa, ili uweze kupiga hatua mahali unapaswa kupiga hatua, ili uweze kuinuka mahali ulikalishwa kwa muda mrefu. Ni majira ya Daudi kukalia kiti, ni majira ya Daudi kutambulishwa, ni majira ya Daudi kutolewa katika mapori huko alikokuwa anachunga na kwenda katika nafasi Mungu alimwandalia. Nataka utambue kitu kimoja. Kuna nafasi unayostahili kukaa, kuna viwango unahitajika kuinuliwa. Mungu anataka kukuinua viwango vingine. Mungu anataka kupeleka viwango vingine. Mungu anataka kukupeleka kwa mume wako. Mungu anataka kukupeleka kwa mke wako. Mungu anataka kukutanisha na watu sahihi kikazi, kibiashara, kwenye aina ya maono ulionayo, kihuduma. Kuna namna Mungu anataka kukupeleka. Usizani hautambuliki mbele za Mungu. Mungu anajua kila kitu kinachohusu maisha yako. Kwa hivi huko huko uliko, haijalishi unaona hapa nilipo sionekani mimi, sitambuliki mimi, nataka nikwambie neema ya Mungu huwa haisaidiwi na mtu kumfikia mtu. Neema ya Mungu huwa inatenda kazi yenyewe kama Mungu alivyokusudia. Yenyewe inajua ni nani nimtumie ili amfikie nani. Haleluya.
Mungu aweza kubadili maisha yako ndani ya sekunde moja. Mungu aweza kubadilisha historia ya maisha yako ndani ya sekunde moja. Pale neema inapotaka kukutambulisha, pale Mungu anataka kukutambulisha, haijalishi uko maporini, haijalishi uliwekwa mbali, haijalishi uko sehemu gani, neema itakufuata hapo hapo ulipo na itakuinua juu. Kwa sababu neema inapoachiliwa kwenye maisha yako, maana yake ni nuru ya Kristo, utainuliwa juu. Na ni maombi yangu mwezi huu wa tatu, kama Mungu ambavyo anamwambia Samueli, itie pembe yako mafuta, nitakupeleka kwa Yese, maana huko nimejipatia mfalme. Ndivyo hivyo hivyo Mungu akuinulie mtu kama Samueli ambaye atafuata sauti ya Mungu na kuja kwenye maisha yako ili kuleta mabadiliko, ili kuleta majibu ya maombi uliyoyaomba kwa muda mrefu. Yawezekana umemwomba Mungu akutoe mahali fulani. Yawezekana umemwomba Mungu kwa muda mrefu, kuna viwango unatamani kuvuka, kuna hatua unatamani upige, Lakini nataka utambue ya kwamba neema ya Mungu ili kutambulishe, Mungu atainua mtu, atakuja kwenye maisha yako akiwa amebeba full details za kwako, akiwa ana taarifa zote juu ya maisha yako. Mungu anamwambia Samueli, yupo mtu niliyejipatia ambaye atakalia kiti cha ufalme. Yupo mtu niliyejipatia na yuko mahali fulani. Yuko Bunju. Huyu Antoni yuko Bunju, utamfuata. Huyu Naomi yupo Tabata Segerea, utamfuata. Huyu mtu yuko Mbezi, utamfuata. Mahali popote ulipo, upo mkoa wa Mara, upo Kigoma, upo taifa lolote, neema inapokuja kukutambulisha itakufuata hapo hapo ulipo, na hakuna atakayezuia. Haleluya! Hakuna atakayezuia, itakufikia. Mungu aweza kubadilisha maisha yako ndani ya sekunde moja. Mungu aweza leta wateja au mteja mmoja ambaye anaweza akafanya maisha yako yabadilike kupitia hiyo biashara ulionayo. Akaleta mtu mmoja kwenye ofisi yako, akaleta watu kwenye biashara yako. Mungu anaweka tu maelekezo, maongozi ndani yao. Nenda hapa, pita hapa, nenda hapa, kuna bidhaa nzuri utakutana nayo mahali fulani. Ingia ofisi hii, kuna mtu fulani utakutana naye. Mungu au neema ya Mungu mahali popote inakufikia. Ataamuru watu waje kwenye biashara yako, watakuja wateja wasio na idadi, wote kawaongoza yeye, watanunua bidhaa zako zote, zitaisha. Haijalishi ulikuwa umeziweka muda mrefu na ukaona zimeshakaa na hazipati wateja ukakata tamaa. Ndani ya sekunde moja Mungu anainua watu, wanakuja kwenye maisha yako, wananunua bidhaa yako yote, najipata umeingia kwenye viwango vingine vya kibiashara. Haleluya! Wacha neema ya Mungu iendelee kutusaidia. Hauhitaji juhudi ya mtu kukutambulisha mahali popote, ila unahitaji neema ya Mungu ikutambulishe. Unahitaji neema ya Mungu ndio iongee kwa ajili yako. Neema ya Mungu iongee. Hapa tunaona neema ya utambulisho juu ya Daudi imeongea kwa niaba yake. Daudi yuko machungani, lakini neema imeongea kwa niaba yake. Neema imezungumza, neema inatoa mwelekeo, neema inatoa maongozi ya kwamba huyu mtu anapatikana mahali gani. Ninakuombea asubuhi ya leo, Mungu akuinulie mtu ambaye yuko atapokea maongozi, ataipokea sauti ya Mungu na atakuja kwenye maisha yako kuleta majibu ya maombi yako ya muda mrefu, kuleta baraka kwenye maisha yako, kuleta mgeuko kwenye maisha yako. Yamkini unatamani mgeuko kwenye maisha yako. Asubuhi ya leo ninakuombea neema ya Mungu iinue mtu sahihi ambaye atafuata maelekezo kama Samueli alivyofuata maelekezo ya Mungu. Unahitaji mgeuko, mwambie Baba, niko hapa. Wewe hujui mtu, wewe huna rafiki ambaye anaweza kukutambulisha, Wewe huna mtu ambaye anaweza akaongea kwa ajili yako. Wewe huna mtu ambaye anaweza akakufikia kwa jinsi yoyote, lakini Mungu ana watu ambao waweza kukufikia mahali popote ulipo, hata kama ni machakani, mahali popote ulipo, Mungu ana watu wenye uwezo wa kukufikia. Akisema nao tu mara moja, wanafika mahali ulipo. Nami nakuombea huruma za Mungu ziwe juu yako siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana una struggle kwenye huduma, kuna mtu Mungu amemwandaa. Neema ya kutambulishwa inapoachiliwa juu yako, Mungu atatuma mtu aje kwenye maisha yako, na huduma yako itapiga hatua, na karama yako itaingia kazini, na biashara yako itaingia katika mtembeo mwingine, na ofisi yako itainuka na kuanza kupata tenda nyingi. Haleluya, haleluya. Mungu hajawahi kuzuiliwa na chochote. Neema ya Mungu haijawahi kuzuiliwa. Mahali uliposema neema ya Mungu initambulishe leo, na neema ya Mungu itakutambulisha na utamwona Mungu katika viwango visivyokuwa vya kawaida. Uhitaji nguvu kujitambulisha, uhitaji mtu. Kuna watu wana watu, kuna watu wana watu wa kuwapigia tu pande akajikuta ameshafika mahali fulani, lakini wewe unahitaji neema ya Mungu ikutambulishe, na neema ya Mungu inapokutambulisha hakuna wa kukushusha. Neema ya Mungu inapokutambulisha inakuja ikiwa na ulinzi wa Mungu. Hakuna atakayeshindana na wewe akashinda. Hakuna atakayeshindana na wewe akafanikiwa. Atashindwa siku zote. Wewe neema itakuweka juu. Haleluya. Sema neema ya Mungu initambulishe. Tunasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume, bado tunaendelea kuona jinsi neema ya Mungu ikitaka kukutambulisha mahali popote ulipo utafikiwa. Mahali popote ulipo utafikiwa. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume, nataka tusome hapo. Ile sura ya 9 mstari wa ile sura ya 10, tusome sura ya 10 ule mstari wa pili. Mstari wa pili. Tuanze mstari wa kwanza, ile sura ya 10 anasema, basi palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichotajwa Kiitalia, mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake. Huyu ni mtauwa na mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka. Alikuwa akiwapa watu sadaka, tena sadaka nyingi, na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono ya wazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio, akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na dua zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro, naye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simeoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakwambia ya kupasayo kutenda. Na yule malaika aliyesema naye akiisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake wa nyumba wa askari na askari mmoja, mtu mtaua katika wale waliomhudumia daima. Na alipokwisha kumweleza mambo yote, aliwatuma kwenda Yafa. Ule mstari wa 9 anazungumziwa sasa hapa Petro. Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba. Yapata saa 6 mchana. Akaumwa na njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia. Akaona mbingu zimefunguka na chombo kikishuka kama nguo kubwa inatelemshwa kwa pembe zake nne, ambayo ndani yake walikuwemo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hao watambao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka uchinje ule. Lakini Petro akasema, hasha Bwana, Kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu na najisi. Sauti ikamjia mara ya pili kusema ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Tunaona huyu Kornelio anafanya matendo ya upendo, matendo ya kumpendeza Mungu, na neema ya Mungu inataka imtambulishe ndani ya ufalme, inataka imtambulishe kwenye mji wake. Neema ya Mungu inataka imtambulishe zaidi. Haleluya. Tunaona Petro amekaa, Mungu anamwambia aende kwa huyu Kornelio. Neema ya Mungu inapokuwa juu yako, nimesema, inapoachiliwa ile neema ya utambulisho inapoachiliwa kwenye maisha yako, itamtoa nabii mahali popote alipo, atakuja kwenye maisha yako. Itamtoa mtume mahali popote, atakuja kwenye maisha yako. Kornelio yupo nyumbani kwake, lakini kulingana na ule moyo wa upendo alionao, kulingana na matendo ya upendo aliyokuwa akiyafanya, kulingana na uchaji wake wa Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu aliachilia neema. Hiyo neema kivipi? Baada ya Mungu kusema na Petro, mpaka Petro anashangaa, anasema hakika Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Neema inapokuja kwenye maisha yako lazima itashangaza watu. Yamkini unaonekana hauna vigezo, yamkini unaonekana hauna thamani, yamkini unajiona kabisa umefika mwisho. Nataka utambue ya kwamba neema ya Mungu ya utambulisho ikija juu yako, watu watasema hakika Mungu hana upendeleo. Mungu atakutoa mahali ulipo. Mungu atatuma watu kutoka mbali watakuja kwenye maisha yako. Mungu atatuma watu kutoka taifa na taifa watakuja kwenye taifa lako. Mungu atatuma watu kutoka mkoa hata mkoa watakuja kwenye mkoa wako, watakuja kwenye mtaa wako, watakuja kwenye nyumba yako. Mungu atawapa mpaka nyumba namba ngapi unayokaa. Watafika tu, wawe wanapenda wapendi. Tunaona kabisa hata Petro anasema hivi najisi mimi siwezi kula. Mungu anasema ambacho nimekitakasa mimi usikiite najisi. Neema ya Mungu inapokuja, hata kama uliona kabisa wewe hustahili kuinuliwa na Mungu, hey, utainuliwa tu, utatambulishwa tu, na Mungu atakufanya kuwa wa thamani tu. Mungu atakufanya kuwa bora tu katikati yao waliokuwa wamekuwekea timazi ya kwamba wewe hapa haufiki, haufai, haufiti kuwa hapa, haufiti kuwa bosi kwenye hiyo ofisi, haufiti kuwa kiongozi kwenye idara fulani, haufiti. Neema ya Mungu ikija kwenye maisha yako itakufanya ufiti, itakufanya ufae kwenye hiyo nafasi. Neema ya Mungu inamfanya mtu afae, itakufanya tu ufae. Petro anabaki anashangaa, kumbe Mungu hauna upendeleo, kumbe inawezekana, kumbe Mungu inawezekana kuinua hata mtu tu. Tumeona hata Biblia inatuambia kwa habari ya yule mwanamke aliyeenda kwa Yesu. Yesu akamwambia kwamba huwezi ukawapa mbwa chakula cha watoto, lakini yule mwanamke akasema hata mbwa huwa wanakula kwenye chini ya meza za mabwana zao. Yesu akasema sijaona imani kubwa hata katika Israeli ya namna hii. Kuna viwango ambavyo unaweza ukawekwa vinaonekana havifai. Nataka utambue neema ni mlango wa kukufanya ufae mahali ambapo ulitakiwa usifae, utafaa. Mahali ambapo ulitakiwa usionekane, utaonekana. Hiyo ni neema. Kwa hivyo usiogope, usiogope. Biblia inatuambia kwa habari ya huyu Paulo aliyokuwa anaitwa Sauli. Alikuwa anaonekana hafai, lakini neema ya utambulisho ilipokuja juu ya maisha yake, neema ya kumtambulisha ya kwamba huyu sio muuaji, Huyu amebeba neema ya ukombozi, huyu amebeba neno la Mungu, huyu amebeba neno litakalosaidia mataifa kwa mataifa. Neema ya Mungu haina kizuizi, hakuna wa kuizuia pale inapotaka kumtambulisha mtu. Pale inapotaka kumtambulisha mtu, haiwezi ikazuiliwa na kitu chochote, haiwezi. Haleluya! Nataka tuende mbele za Mungu asubuhi ya leo, kamwambie Mungu, inua mtu kwenye maisha yangu. Mungu wa huruma, tuma mtu kwenye maisha yangu, tuma mtu kwenye maisha yangu aje alete majibu ya maombi yangu. Tuma mtu kwenye maisha yangu. Yaani Mungu akitaka neema ikitaka ufikiwe, unafikiwa. Kwa hiyo usiwaze hapa nilipo ninakaa Mbagala, maji matitu, sitafikiwa. Utafikiwa, neema itakufikia. Mimi nakaa huku sijui ni wapi, Bagamoyo wapi, ndani ndani huku, neema ya Mungu itakufikia. Mungu atatuma mtu. Unachopaswa ni kuamini na kutambua kwamba Mungu hazuiliwi na chochote, hazuiliwi na mazingira, hazuiliwi na umbali, hazuiliwi na hali yoyote ile. Neema ya Mungu ikiachiliwa kwenye maisha yako, Mungu atatuma watu na kuwapa direction, kama tulivyoona Samueli anapewa maelekezo, anasema nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, huko nimejipatia mfalme, huko nimejipatia mtu wangu atakayesimama, yule chaguo langu, huko utaenda. Kwa mahali popote ulipo unapaswa kuwa na imani, amini. Yawezekana mtu anayetakiwa kukutoa mahali ulipo yupo Marekani, yupo Ujerumani, yupo mataifa ya nje huko, bado ana uwezo wa kukufikia. Neno la Mungu linapokuja kwenye maisha yake, maelekezo ya Mungu yanapokuja kwenye maisha yake, utafikiwa tu, utafikiwa tu. Nataka umwambie Mungu wa huruma asubuhi ya leo, niinulie mtu aliyebeba majibu yangu, niinulie mtu aliyebeba baraka zangu, niinulie mtu aliyebeba hatua yangu, niinulie mtu na umlete kwenye maisha yangu. Kurabashanda rabasaya riba shakarababababoria riba shanda rababababoria. Mwambie Mungu, kwa neema yako ya utambulisho niinulie mtu. Mwambie Mungu, nihurumie mtu asubuhi ya leo, niinulie mtu kwenye maisha yangu, niinulie mtu atakayeleta majibu ya maombi yangu, atakayeleta majibu ya uponyaji wangu, atakayeleta majibu ya kazi yangu, atakayeleta majibu ya ndoa yangu, atakayeleta majibu ya biashara yangu, atakayeleta majibu kwenye maisha yangu, atakayebeba nafasi ambayo Mungu unataka nikaikalie. Mungu niletee mtu, Mungu niinulie mtu, leta mtu kwenye maisha yangu aliyebeba mafuta ya hatua nyingine. Baba, leta mtu kwenye maisha yangu aliyebeba mafuta kwa ajili ya kuingia viwango vingine, aliyebeba mafuta kwa ajili ya kuenda katika viwango vingine kiroho, viwango vingine kibiashara, viwango vingine katika ndoa, viwango vingine katika mahusiano ya kazi, viwango vingine katika mahusiano ya kibiashara. Baba, inua mtu aliyebeba mafuta ya kuingia viwango vingine. Baba, niletee mtu aliyebeba mafuta ya mimi kuingia viwango vingine. Niinulie mtu. Neema ya Mungu haizuiliki, inakufikia mahali ulipo. Adui awe anapenda awe hapendi, neema ya Mungu itakufikia mahali ulipo. Samueli anatumwa na Mungu, anaambiwa jaza pembe yako mafuta, jaza pembe yako mafuta, nenda kwa Yese Mbethlehemu, Huko kuna mtu wangu. Mwambie Mungu, niinulie mtu kama Samueli aliyebeba mafuta ya mimi kuingia viwango vingine kiroho, ya mimi kuingia viwango vingine kibiashara, ya mimi kuingia viwango vingine katika utumishi wangu, katika karama yangu, katika jina la Yesu Kristo. Ribo shanda ribasaya ropo kori amasatarabayanda reketelelele mondo korabayanda kariba shakarabakuria. Mwambie Mungu, inua mtu aliyebeba mafuta ya viwango vingine, mafuta ya utukufu mwingine, mafuta ya heshima nyingine, mafuta ya kuingia kwenye viwango vingine. Rakatarabakura, viwango vya kuitwa mama. Niliitwa tasa, lakini mafuta yaliyobeba jina jipya la kuitwa mama wa watoto wengi, mafuta yaliyobeba jina jipya ya kuitwa mimi bosi, kutoka kuwa mfanyakazi wa kawaida na kuwa bosi wa ofisi, bosi wa kampuni fulani, bosi wa mradi fulani. Mwambie Mungu, niinulie mtu aliyebeba mafuta ya viwango vingine, mafuta ya utukufu mwingine, mafuta ya utajiri, mafuta riba sekerebo saka riba yanda korororobosa tarabakuria koratabakarabashararabosata rikorobokuriboshanda tata elepatarabakuribo santa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Horababababoshatarababa. Kuna mtu ameandaliwa, yuko na mafuta ya wewe kuvuka mipaka kwenda mataifa mengine, ya wewe kuvuka mipaka kibiashara, kuvuka mipaka riba shanda riba seketere bosaya. Mwambie Mungu, naomba niinulie huyo mtu aliyebeba mafuta ya viwango vingine, mafuta ya viwango vingine. Karabobobobo shanda rabasaya, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ikutambulishe, neema ya Mungu ikuonekanie, neema ya Mungu ikupe kibali, neema ya Mungu ifanye waliobeba baraka zako wasitulie mpaka wameleta baraka zako, wasitulie mpaka wameleta baraka zako, wasitulie mpaka wameleta majibu yako. Korabashanda rabasaya korabakuribosaya rikarabakuranda tabayanda elekantaribakuribosanda, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuombee wewe ambaye sasa unaenda kazini, korabashanda. Wewe unaenda kwenye kazi, wewe unaenda kwenye biashara, wewe unaenda kwenye interview, wewe unaenda kwenye mradi fulani. Nataka nikuombea asubuhi ya leo. Korabashanda ribasai. Kama ambavyo Petro alichukuliwa akapewa maelekezo na Mungu akaenda mpaka kwa Kornelio, kama ambavyo Samueli akapewa maelekezo akaenda mpaka kwenye nyumba ya Yese. Ninakuombea asubuhi ya leo, huyo mtu ambaye Mungu amemwandaa siku ya leo kwa ajili ya maisha yako, kukutana na wewe, kuachilia baraka, kukuingiza viwango vingine, aje kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ninaondoa vizuizi dhidi yake, ninaondoa vikwazo dhidi yake katika jina la Yesu Kristo. Aje kwenye maisha yako. Mungu achilie divine connection kwenye maisha yako. Korabashanda rabasaya koribashekerebasikaribasaya. Ninakuombea asubuhi ya leo, usipishane na muujiza wako, usipishane na baraka yako, usipishane na hiyo fursa ambayo Mungu amekuandalia, usipishane nayo katika jina la Yesu Kristo. Usipishane nayo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Asubuhi ya leo ninakuombea sawa sana kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura 28 mstari ule wa 13, anasema Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia. Bwana atakufanya kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini. Na kutangazia utakuwa juu siku ya leo na wala hautakuwa chini katika jina la Yesu. Utakuwa kichwa na wala sio mkia kwenye ofisi yako katika jina la Yesu. Utakuwa juu na wala sio chini katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo kama kinywa cha Bwana ninakuingiza kwenye viwango vingine vya utukufu. Ninakuingiza kwenye viwango vingine vya baraka. Ninakuingiza kwenye viwango vingine vya neema katika jina la Yesu Kristo. Ninakuingiza kwenye viwango vya utukufu. Ninakuingiza kwenye nafasi ya juu zaidi hiyo uliokuwepo hapo kazini. Ninakuingiza kwenye nafasi nyingine, ukafanye biashara kwa ukubwa, ukafanye biashara sana, ukawe juu na sio chini, ukawe kichwa na sio mkia katikati ya wafanyabiashara wenzio, ukafanye biashara sana, hautapungukiwa wala kukaukiwa wateja. Wateja wakawa wengi kwenye ofisi yako, wakawa wengi kwenye biashara yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hautakuwa chini bali utakuwa juu katika jina la Yesu Kristo. Na mahali uliposema amen. Unapopanda gari, mahali popote unatokea, Mungu aachilie divine connection baina yako na mtu sahihi katika jina la Yesu. Iwe unatembea kwa miguu, iwe upo katika gari, mahali popote ulipo, iwe unaingia ofisi yoyote, divine connection baina yako na huyo mtu sahihi ambaye Mungu amemwandaa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupee kibali machoni pao. Mungu aachilie kibali juu yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Makusudio ya adui siku ya leo juu yako hayatatimia, bali makusudio ya Mungu yatatimia kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo, wewe uliye dhaifu mahali popote, wewe uliokata tamaa kwa sababu ya huo ugonjwa, ninaongea uponyaji juu yako. Ninatamka uponyaji juu yako. Ninatangaza uponyaji juu yako katika jina la Yesu, kwenye mifupa, kwenye ngozi, kwenye damu, katika jina la Yesu Kristo, kwenye njia ya upumuaji, kwenye ufahamu wako, kwenye tumbo lako, ninatamka uponyaji katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe unaenda kwenye interview, Mungu akupe kuonekana. Mungu akupe kuonekana katika jina la Yesu. Wewe ambaye unasafiri, unataka kwenda nje, unahitaji visa, pokea visa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ambaye umekuwa ukifungiwa mipaka, ninafungua mipaka yako, utasafiri, safari za nje zitakuwa nyingi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wacha neema ya Mungu ikawe juu yako asubuhi ya leo. Mungu wangu akakushangaze kwa namna isiyokuwa ya kawaida, ukauona utukufu wa Mungu. Neema ya Mungu ikakutambulishe kila hatua unayokanyaga. Neema ya Mungu ikutambulishe. Neema ya Mungu ikupe kukubalika. Neema ya Mungu ikupe kuthaminiwa. Neema ya Mungu ikupe heshima katika jina la Yesu Kristo. Na mahali uliposema amen. Amen. Na naamini kabisa mahali ulipo umebarikiwa na maombi haya asubuhi. Wacha Mungu wangu aendelee kukutendea mema.
Endelea kutafakari neno la Mungu. Endelea kutafakari. Anasema kitabu hichi cha Torati kisiondoke, kisiondoke ndani yako. Endelea kutafakari neno la Mungu. Utaona udhihirisho wa neema ya Mungu ikikutambulisha siku ya leo. Utaona faida kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Mahali ulipo ni wakati sasa ambao unasema ninabarikiwa na maombi haya na Mungu amenigusa, ameniponya. Hakikisha unatoa ushuhuda wako. Tuma ushuhuda wako katika namba hizo hapo chini ili ufanyike baraka pia na kwa wengine. Tuma ushuhuda wako kile Bwana amekufanyia. Tuma ushuhuda wako kile Mungu amekufanyia, usikae nacho kimya. Mahali popote unasema Apostle anahitaji kuongea na Apostle, namba zangu ziko hapo chini. Tuma ujumbe ikiwa upo nje ya Tanzania, nje ya Dar es Salaam. Tuma ujumbe, unahitaji maombi, basi andika hitaji lako katika namba hizo hapo chini. Nitakuombea na Mungu atakuinua, Mungu atakuponya na atageuza maisha yako. Mahali ulipo unasema natamani kuungana nawe Apostle katika ibada, karibu sana katika madhabahu iliyopo Mbezi Beach Bondeni, madhabahu ya Mount Sinai Deliverance Ministry, Mbezi Beach Bondeni. Kwa msaada zaidi unaweza ukapiga namba za simu hizo hapo chini na utapata mwelekeo jinsi gani ya kufika. Lakini unaweza ukafika katika ibada zetu siku ya Jumatano ambayo ni siku ya leo, ibada shule ya ufunuo. Karibu pokee maarifa ya Mungu. Karibu ujifunze ili uweze kuzishinda hila za adui, ili uweze kujua hila za adui na ujue jinsi ya kumkwepa na ukatembea katika ushindi. Shule ya ufunuo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 10. Lakini siku ya Ijumaa ni siku ya ukombozi, ukombozi wa nafsi, roho na mwili, ukombozi wa kurejeshwa mahali ambapo unastahili kukaa, kurudishiwa haki yako ya kutawala kama mwana wa Mungu. Uliumbwa ili utawale na uyafanye mapenzi ya Mungu. Ile haki uliyonyang'anywa ya kushindwa kuyafanya mapenzi ya Mungu, kufanya kusudi la Mungu, kumtumikia Mungu. Siku ya Ijumaa ni siku ya ukombozi, siku ya uponyaji. Unasema mimi nahitaji mtoto, nimefungwa, ninaota ndoto mbaya, majini mahaba, ninaota nakimbizwa na nyoka. Siku ya Ijumaa njoo, Roho Mtakatifu atakusaidia. Nimekaa kwenye hii nafasi hapa ofisini muda mrefu, sijawahi kupandishwa cheo, na watu wanakuja wanainuliwa. Fika siku ya Ijumaa, Mungu atashughulika na kesi yako na utakuwa huru kabisa. Utakuwa huru kabisa. Na pia unasema Apostle, natamani kusapoti kazi ya Mungu kwa sadaka yangu. Umefanya jambo jema na Mungu ataendelea kubariki. Unasema natamani kazi ya Mungu isonge mbele. Nasimama na wewe kuhakikisha kazi ya Mungu inasonga mbele na inawafikia watu wengi. Nina sadaka yangu. Unakaribishwa sana. Namba zetu za sadaka nizo hapo chini, unaweza ukatuma hapo, na Mungu wangu atakubariki na kukuinua zaidi katika kazi, katika biashara na maeneo yote ya maisha yako. Wakati huu napenda kukuaga, naamini kabisa umebarikiwa na ibada ya leo na maombi haya asubuhi. Tuungane siku ya kesho na Mungu atakubariki na Mungu ataendelea kukuinua. Tuungane siku ya kesho tukiendelea kuitia neema ya Mungu hapa hapa katika kipindi cha Morning Mercy kuanzia saa 11, na Mungu atatujibu, Mungu atatutendea, Mungu atatuponya na Mungu atatuinua viwango vingine. Mahali ulipo, napenda kukuaga. Salem,